Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakukaribisha tena katika kipindi chako cha visa vya masahaba, tukiwa bado tunaendelea kuangalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kuwajua hata kwa uchache sana, lakini pia kujifunza katika mwenendo wao. Sahaba wa leo tunaye Bibi Khadija, mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija ni katika masahaba maarufu sana. Hakuna Muislamu asiyemjua Bibi Khadija. Masahaba wengine wanajulikana kwa baadhi ya watu, hasa wasomi nini, watu wanaofuatilia, lakini kuna wengine wanajulikana na kila mtu, mmoja wapo akiwa ni Bibi Khadija. Bibi Khadija anajulikana na kila mtu. Bibi Khadija jina lake kamili anaitwa Khadija binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza Al-Qurashia, ula zaujati Nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni wa kwanza katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sayyidatu nisai Quraish, vile vile huyu ndiye alikuwa yani mke namba moja katika wanawake wa Makuraish. Bibi Khadija alizaliwa mwaka 556 miladia tokea kuzaliwa Nabii Isa, na ilikuwa hii ni kabla Islamuha. Bibi huyu ndiye Muislamu wa kwanza katika hii ardhi, wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yeye. Kwa hiyo wanawake wanabeba utukufu wa kuwa wao ndio Waislamu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija alimsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya yoyote yule, kabla ya yoyote. Bibi Khadija ndio wa kwanza kumwambia Mtume, umesema kweli, unalolisema ni kweli. Kufa kwake Bibi Khadija ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa 3 kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Yani miaka mitatu baada ya kufa Bibi Khadija ndio Mtume akahama. Kwa hiyo miaka mitatu kabla Mtume hajahama, Bibi Khadija alifariki. Na tukio la kufa Bibi Khadija linafahamika katika ulimwengu wa historia ya Kiislamu kwamba mwaka aliyokufa Bibi Khadija ndiyo mwaka pia aliyokufa Abu Talib. Ikawa mwaka huu ukaipewa jina ukaitwa Amul Huzni, ni mwaka wa huzuni kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na kwa Waislamu wote, kwa sababu watu wawili hawa ndio waliokuwa nguzo imara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio alikuwa akimsimamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokea alipozaliwa mpaka mwisho wa maisha yake. Lakini kuna asbab, ziko sababu ambazo kwa kawaida mipango ya Mwenyezi Mungu inakwenda kwa sababu. Kwa hiyo Bibi Khadija na Abu Talib ndio walikuwa sababu muhimu sana za istikrari, utulivu wa Mtume na uimara wa Mtume katika kutekeleza majukumu yake. Sasa walipoondoka wao tena kwa kufuatana ndani ya mwaka mmoja, lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Mtume na kwa Waislamu wote. Na kama ulivyoona, baada ya kufariki Bibi Khadija haikumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mingi tena kuendelea kubaki Maka.
Bali ndani ya miaka mitatu tokea Khadija amefariki, Mtume akahama kutoka Maka akaenda Madina. Bibi Khadija alizikwa eneo hilo hilo la Maka akiwa na umri wa miaka 65. Bi Khadija amefariki akiwa na miaka 65. Kama tunavyosoma katika tarehe, katika sira, kwamba Bibi Khadija alikuwa na mchango mkubwa sana wa kumthibitisha Mtume, kumpa nguvu Mtume, kumsaidia Mtume katika majukumu yake. Tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume kwa kipindi kifupi alikuwa akijishughulisha sana na kuifikiria jamii ya Maka ilivyo, machafu yaliyomo, jinsi watu walivyozama katika mambo ya hovyo. Alikuwa Mtume anaifikiria jamii hii ataifanyaje, ataiokoaje, na nini anaweza kufanya, nini kifanyike. Mtume alikuwa anajishughulisha kufikiria hili. Bibi Khadija yeye ndo anamwandalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anachokihitaji kwa safari zake Mtume za kwenda kule kwenye lile pango ambalo alikuwa anaenda kukaa na kutafakari na kuiangalia dunia ilivyo na kutafakari nini aweze kufanya. Hili tu linatosha kumfanya Bibi Khadija kuwa bora, kwa sababu leo hii ukiwa na mpango wa islah, ukiwa na mpango wa kurekebisha jamii, unaweza ukashangaa mtu wa kwanza atakayekuwekea vizingiti ni mkeo ndani ya nyumba. Wewe utayaweza wapi mambo ya watu? Wataka ujiue bure. Wewe mtu mmoja utafanya nini? Lakini Bibi Khadija hakuwa hivyo. Bibi Khadija yeye ndio alikuwa akimwandalia mazingira mazuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kuwa na nafasi nzuri ya kukaa na kufikiria. Mtume akikaa kule, chakula kikiisha, anashuka, anakuja, anaandaliwa chakula kingine, anakwenda mpaka siku ameshuka Jibril na kumpa wahai ule wa kwanza na kumtambulisha kwamba yeye ni mtume wa Mungu. Akapata woga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akarudi kwa mkewe akiwa anatetemeka, akiwa ana wasiwasi mkubwa. Bibi Khadija akaendelea sio tu kumtengenezea chakula, bali hata maneno mazuri ya kumliwaza na kumtuliza, kwa bwana, haiwezekani wewe Mungu akufanyie jambo baya, wewe unafanya mambo mazuri, wewe unasaidia watu, wewe unabeba majukumu, wewe. Akampa zile sifa zake zote kwamba kwa haya yote unayoyafanya Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha. Kwa vyovyote hiyo itakuwa ni habari nzuri. Yakaendelea yaliyoendelea mpaka akaenda naye kwa ndugu yake yule Warakatu bin Naufal. Warakatu bin Naufal akasema na yeye aliyoyasema kwa mujibu wa elimu aliyokuwa nayo, mpaka Mtume akafikia hatua sasa amesimama imara, amestakiri, wahai unaendelea sasa kushuka, amesimama Mtume kisawasawa, anafikisha ujumbe. Bibi Khadija yuko na mume wake bega kwa bega. Sasa hivi ni vitu ambavyo kweli kabisa kuna wanawake wakitajwa katika historia ya Kiislamu, kimama zetu na dada zetu wanapaswa kuwasikiliza kwa kina sana na kufuatilia sana historia zao. Mmojawapo ni Bibi Khadija. Wewe mwanamke wa Kiislamu unafanya nini? Unafanya nini kumuunga mkono mumeo katika hayo anayoyafanya? Na tunapozungumza hivi hatuzungumzi tu kwenye dini tu kwamba sasa iwe tu kwamba mumeo awe ni shekhe, mumeo awe ni mwalimu, mumeo awe ni imamu, kwa sababu ndio vinafanana na mitume kazi zao. Lolote analolifanya mumeo kwa maslahi yenu nyinyi, wewe na familia yako, ambalo ni la kheri kwa familia yako, ambalo ni la kheri kwa jamii yako, ambalo ni la kheri kwa umma wa Kiislamu, mumeo analolifanya wewe unamsaidiaje? Wewe ni msaada kiasi gani kwa mumeo ili kufikia malengo yale ambayo anayakusudia? Au wewe ni kikwazo kwa mumeo? Jiangalie hapo ndugu yangu, mama yangu, dada yangu wa Kiislamu. Kaa kabisa, kaa na nafsi yako, jiulize, hivi mimi ni msaada kwa mume wangu au ni kikwazo kwa mume wangu katika haya anayoyafanya? Kwa sababu kuna watu wengine hata katika swala la kutafuta maisha yale maisha ya kila siku, awe na maisha mazuri yeye na familia yake, mkewe anakuwa kikwazo. Hampi moyo mumewe, hamsaidii mumewe, hata mawazo hampi, hata kumliwaza tu mumewe ametoka kazini, amechoka, amenini. Yani kumjengea mazingira mume ajihisi, apate nguvu, atamani kesho ifike atoke tena. Kuna baadhi ya maeneo yanakosekana hayo, ingawa si watuhumu wanawake. Wako wanawake ni msaada mkubwa sana kwa waume zao, msaada mkubwa. Yani lau wanawake hao wangelegalega, basi baadhi ya waume jinsi wasivyokuwa na mioyo migumu wangekuwa tayari wamesha kwenda na maji. Lakini alhamdulillah, kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa rehema yake, wanawake hawa wamekuwa msaada kwa waume zao. Wapo wanawake wa Kiislamu tunawajua, lakini hivi ndivyo wanavyotakiwa wanawake wote wa Kiislamu wawe. Haitoshi kwamba tuna mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, haitoshi. Kuna maneno watu wanayasema kwamba kila kwenye mwanaume makini aliyepiga hatua, basi jua nyuma yake kuna mwanamke makini ambaye ndio anamfanya mumewe kufikia katika mafanikio aliyofanikiwa. Na waombea wanawake wa Kiislamu wote, Mwenyezi Mungu awajalie wawe msaada kwa waume zao, ili tuweze kufikia maendeleo ya familia zetu, ya jamii zetu na umma wa Kiislamu kwa ujumla. Tukutane katika kipindi kingine na sahaba mwingine. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.